Tunaingia katika ibada ya kuwaweka wakfu wazaliwa wa kwanza. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, ni mtu mzima, lakini mzaliwa wa kwanza kwenu, na wala hukuwahi kutolewa madhabahuni, hawakuwahi kujitoa madhabahuni, wazazi wako hawakutoa madhabahuni. Kama ni mtu mzima, unajileta mwenyewe na sadaka yako. Sema amina kanisa. Nisikilizeni vizuri. Kama ni mtu mzima utajileta mwenyewe na sadaka yako. Kama ni mtoto utamleta mama au baba au kijana au mdogo wake atamleta madhabahuni. Lakini kuna kitu kingine ambacho kipo. Inawezekana katika familia yenu wewe ni mzaliwa wa mwisho au wa katikati, lakini familia yenu yote haimjui Mungu na hawajui mambo haya kabisa, mambo ya mzaliwa wa kwanza. Nisikilizeni vizuri. Sasa tunasema kwamba kila mtoto wa kwanza ni lango. Sasa kwa kuwa wewe umeokoka na unaijua nafasi hiyo, unaweza kupita mlango aliyopita Isaka, aliyopita Yakobo. Sema amina kanisa. Ukasema mimi naenda kuchukua baraka yangu ya uzaliwa nini? Na ipo kibibilia kama Yusufu alichukua baraka ya Ruben. Sio jamani? Akawa ndio lango la taifa la Israeli. Si sawa? Hata kama blaza anakunywa pombe, mchawi na ndio lango hilo la familia, inakuwaje? Sitakuwa shida. Kwa hiyo kama unaona wewe ni lango la familia na unahisi familia yenu hakuna mtu aliyewahi kujitoa kama lango la familia kwenye familia yenu, na imekuwa ikipitisha vitu viovu kwenye familia yenu, unaweza ukaja sadaka yako madhabahuni ukasema, mchungaji, mimi sasa najiweka wakfu kama lango la familia yetu, kama mzaliwa wa kwanza wa familia yetu. Semeni amina kanisa. Pigie Yesu makofi ya utukufu tena. Bado makofi haya hayatoshi. Naomba sasa kwa heshima kabisa niwasimamishe watoto au wazazi ambao watoto wao waje mbele wakiwa wamebeba sadaka zao, sadaka za uzaliwa wa kwanza.
Anatufinyanga
Na hili jambo sio la kukurupuka, ni jambo ambalo unapaswa kuweka sadaka yako madhabahuni, uikalishe kwenye madhabahu. Nimeshawaita.
Oh, nifinyange mimi, anza na mimi madhabahuni Baba, anza na mimi, anza na mimi Mungu.
Wazazi wenye watoto, kama ulikusudia kumtoa mtoto madhabahuni, mchukue mtoto wako niletee. Tunaenda na muda tuweze kwenda haraka haraka.
Nauona moto.
Naomba wavue viatu wapande pale juu kabisa.
You are the fire. Yes, Lord, yes, Lord.
Mashemasi, kama kuna wageni wanakuja wamealikwa, kazi ya mashemasi hukaa viti ya mbele. Angalia kule nje kama kuna wageni, wapeleke panapostahili kukaa. Panda pale juu ukiwa sadaka yako. Kama ni wewe mwenyewe mama, pia panda pale juu ukiwa sadaka yako. Kama mtu anaweza kujielewa, sio panda wewe pale, panda juu pale. Panda mama, kama una mama pale, panda pale juu. Vua tu viatu vyako pale pale juu.
The secret is not to be intentional. Put your hand on those things.
Wazaliwa wa kwanza, nawaita wazaliwa wa kwanza.
Akake call him daddy.
Naomba nianze na watoto. Kama ni mtu mzima unataka kuweka wakfu, usogee pembeni hapo. Watoto wapige magoti kwenye kapeti.
Come on, call him, call him, call him, call him, call him, call him, call him.
Kama una mtoto wako, mshike kichwani. Sijui mnaelewa. Soma wewe. Wewe ulitoa mwenyewe. Simama pale pembeni subiri. Kama ni mtu mzima unajitoa mwenyewe, kama wewe, mtoto wako hayupo. Hayupo. Piga magoti hapo. Hebu niwaombe nyinyi mshuke hapa chini. Hapa kwenye madhabahu hapa. Simameni hapa nyinyi hapa. Ambao mnajitoa wenyewe, simameni hapa.
You are my daddy.
Kila mtoto ameshika sadaka yake. Eh? Inueni juu sadaka zenu. Ziwekeni kichwani. Mama yako yuko wapi? Eh? Ni wazazi wenye watoto hawa na wataka wazazi wao wawepo. Kama na mtoto yuko hapa, mzazi yuko kule, na kuomba uwepo hapa. Ninyi mmenielewa sana, Mungu awabariki sana. Sogea hivi watoto, sogea mpaka huko, sogea mpaka huko. Ah, ndio sio hawa.
Shika na mwenzako. Sogeni mbele, sogea mbele, sogea mbele. Njoo kwangu, njoo kwangu. Wazazi wa watoto hao kama mpo, inatakiwa mje hapa. Kama wewe sio mzazi usikae hapa. Kama wewe ni mzazi, mshike mtoto wako kichwani kwake. Kasoro hao watu wazima wanaojitoa wenyewe, hawa watasimama wenyewe. Ila watoto piga magoti hapo, wazazi wao lazima washike kichwani. Mama, huyu mtoto wako. Sasa nakwambia si ulikuwa karibu umshike mtoto, mbona unielewi? Unielewi Kiswahili basi. Mtoto yuko wapi? Yes, mwekeni mikono, maana nyinyi ndio mnayemwachilia mtoto kama baraka. Mnaelewa vizuri eh? Sadaka yake mtoto wako mwambie ashike kichwani. Yaani waweke kichwani. Kama yes, kama mshike yes namna hiyo. Yes, washike namna hiyo. Naomba mtendakazi mmoja aje hapa. Naomba mchungaji mmoja. Msogeze hii madhabahu inasogezeka tu, msogeze vizuri hapa. Napata wakati mgumu kidogo. Sogezeni hiyo madhabahu. Mkiniachia mniachie tu hii hapa. Sogeza na hiyo. Macho ukimshika mtoto wako sema, Bwana Yesu, ninamkabidhi mwanangu kwenye madhabahu ya Mungu kama mzaliwa wa kwanza, sawa na neno lako. Umesema kila kifunguacho mimba cha binadamu na cha mnyama kitakuwa ni chako. Mtoto huyu Mungu ulinipatia ndio kifungua mimba. Ninaomba Bwana awe lango la baraka katika familia yangu, katika nyumba yangu. Ninamkabidhi mtoto huyu kwa Mungu. Wengine wamekabidhi watoto wao kwenye mizimu, wamekabidhi kwenye mila, wamekabidhi kwa waganga, lakini mimi ninamweka wakfu leo kama mzaliwa wa kwanza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu naiachilia baraka ya Mungu ikapata kupita kupitia mtoto huyu. Ninakiri kwamba ulinipa zawadi ya mtoto, ninamwacha kwenye hii madhabahu kwa baraka ya Kristo Yesu, kwa baraka ya Mungu, kwa baraka ya Jehova, katika jina la Yesu. Mimi kama mzazi, Mungu ninamkabidhi mtoto huyu awe lango la baraka yangu, la baraka ya familia yangu, asiwe laana. Kupitia huyu wadogo zake wote watakuwa baraka, hawatavuta bangi, hawatakuwa mashoga, hawatakuwa walevi, hawatakuwa mataira, hawatakuwa wajinga, hawatazalia nyumbani, hawatateseka, watakuwa vichwa, watakuwa vichwa katika jina la Yesu. Tabia zote za uovu hazitapita katikati yao, hazitapita katikati yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia vile vile, mimi naachilia mafuta kwa mtoto wako kwenye paji lake la uso. Ninaachilia mafuta ya kuwa lango, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anakuwa lango, lango la Bwana kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Lango la baraka, lango la baraka kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lango la baraka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wewe ni lango la baraka katika jina la Yesu. Wewe ni lango la baraka uliopewa mama, baba yako amepewa lango la baraka katika jina la Yesu. Kuanzia leo ni lango la neema na baraka katika jina la Yesu. Wewe ni lango la baraka katika jina la Yesu. Wewe ni lango la baraka katika jina la Yesu. Wewe ni lango la baraka katika jina la Yesu. Wewe ni lango la baraka katika jina la Yesu. Wewe ni lango la baraka katika jina la Yesu. Wewe ni lango la baraka katika jina la Yesu. Wewe ni lango la baraka katika jina la Yesu. Ni lango la baraka katika jina la Yesu. Ni lango la baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni lango la baraka katika jina la Yesu. Wewe ni lango la baraka katika jina la Yesu. Nimeachilia baraka isiyo na mwisho itapita katikati ya watoto hawa kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Ninyi ambao nimeshawapaka mafuta, waachilieni sadaka madhabahuni, muende, muende. Acheni sadaka madhabahuni, muende. Ambao nimeshawapaka mafuta, ambao nimeshawaombea, naomba mafuta, saidia mafuta haya.
Jaliwa neema na kibali cha Kristo. Nisaidie kushika mic. Sogeza mbele. Sogeza mbele. Nimefuta hukumu zote. Leo ninakuweka wakfu, ninakuweka wakfu, ninakuweka wakfu, ninakuweka wakfu, ninakuweka wakfu, ninakuweka wakfu, ninakuweka wakfu kwa Mungu, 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 kwa Mungu. Unaenda kufanikiwa, unaenda kuwa baraka katika jina la Yesu. Amen. Achilia sadaka hapo chini ya. Ninaiachilia kuwa baraka katika familia yako, awe lango la baraka na mafanikio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Niachie sadaka pale. Hii ni mambo mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Lango la baraka katika jina la Yesu. Lango la baraka katika jina la Yesu.
Angalieni hapo malumalu sio kama
Lango la baraka katika jina la Yesu. Na kuondoa kuwa lango la mateso, lango la kifo, unaenda kuwa lango la baraka, lango la neema kwa jina la Yesu. Imekuwa. Niwaona watu wazima mpige magoti hapo kwa ajili ya wakfu kama lango la baraka kwa Mungu. Unaweza kupiga magoti hapo juu madhabahuni. Ukiwa sadaka katika kichwa chako, ushikilie sadaka katika kichwa chako. Sadaka yako iweke kichwani kwako. Wewe unaishika katika kichwa chako. Ukiri maneno haya pamoja nami, sema: Bwana Yesu, ninajiweka wakfu leo. Wazazi wangu walinibeba nikazaliwa kama mzaliwa wa kwanza, lakini hawakunileta katika madhabahu, na wakati mwingine walinipeleka kwenye madhabahu za giza. Leo kwa neno la Kristo ninajiweka mwenyewe wakfu kuwa mzaliwa wa kwanza, kuwa baraka katika nyumba yangu, kuwa baraka katika familia yangu. Mimi ni baraka, na kuanzia leo sitapitisha laana, sitapitisha magonjwa, sitapitisha umaskini, sitapitisha chochote kibaya kwenye maisha yangu. Ninaenda kuwa baraka itakayodumu kwenye maisha yangu, ni katika jina la Yesu. Tulia, naomba kwa ajili yako. Yesu, ninaiachilia neema ya kuwa lango familia hii. Mama huyu leo anajiweka kwako, akawe baraka ya familia, akawe baraka ya familia, milango ikafunguke kupitia wewe, familia yako ikaone baraka za Kristo. Nimekuombea, nimekuombea wewe ni lango la Bwana. Vitu vyema vyote vitapita hapa na vitu viovu havitapita hapa, kama Bwana aishivyo. Nimekubariki, nimekuachilia kuwa lango kwa neno la Kristo Yesu. Nimekubariki, nimekuachilia kuwa lango kwa neno la Kristo. Utapitisha mema na sio mabaya kuanzia leo. Nimekuachilia kuwa baraka, utapitisha mema na sio mabaya katika jina la Yesu. Nimekuachilia kuwa lango, utapitisha mema na sio mabaya. Ndio, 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 utapitisha mambo mema na sio mabaya. Utapitisha mambo mema na sio mabaya. Kuanzia leo unaenda kuwa baraka, unaenda kuwa baraka, unaenda kuwa baraka kwenye kila eneo. Unaenda kuwa baraka, wewe ni lango la Bwana. Unaenda kuwa baraka, wewe ni lango la ufalme katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni lango la Jehova, unaenda kuwa baraka kwenye maisha yako. Wewe ni lango la Baba, unaenda kuwa baraka kwenye maisha yako. Wewe ni lango la Mungu, unaenda kuwa baraka kwenye maisha yako. Wewe ni lango katika familia yenu, utaenda kuwa baraka katika familia yenu. Wewe ni lango mama, utakuwa baraka na utakuwa laana. Utakuwa baraka na utakuwa laana. Utakuwa baraka na utakuwa laana. Binti, kuna vitu vitapita hapa kuanzia sasa. Ndiyo, kuna vitu naviona vitapita hapa, mlango huu unafunguka wa baraka. Msaidieni yule dada. Naona malango yanafunga ya kuzimu, Naona baraka ya Mungu inakujilia. Ninaona baraka ya Kristo inakujilia. Ninaona baraka ya Kristo inakujilia. Utastawi. Mungu wa mbingu na nchi, nimewabariki watoto hawa. Kuanzia leo, ninyi ni baraka ya familia zenu. Ninyi mtakuwa baraka na mtakuwa ni uheri wa familia zenu. Kuna vitu vilipita kwenye familia yenu havitapita tena kwa jina la Yesu, kwa sababu malango yenu ni malango ya baraka na mmekuwa baraka katika jina la Yesu. Amen. Achia sadaka yako madhabahuni hapo, alafu uende. Achilia sadaka yako madhabahuni. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpigie Yesu makofi ya shangwe kabisa. Bado makofi hayatoshi, tumpigie Yesu makofi ya shangwe. Unasemaje? Sijakusikia. Unatokea wapi? Unazulumiwa nini? Nenda, Bwana atakulipa. Umenisikia? Utabarikiwa. Peleka sadaka pale juu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Tunaenda kumsifu Mungu. Nitapata pumziko kidogo.